Mbunge wa Kiharu ambaye tulimchagua hata hatukutaka hata kampeni yake. Kampeni yake alifanya kwa kazi, si ndio? Na saizi kazi yake ndio inajiongelea mahali penye atasema tuende tutae. Lakini kitu yenye inatusikitisha sana, mimi kama mwananchi, mimi kama mkazi wa mjini, na ni jambo linanikera sana kwa roho. Mfano, siku kama ya leo tumekuja kufungulia ofisi hii ambayo imetengezwa na pesa za wananchi, si ni pesa zetu, si ni tax yetu? Na ofisi hii tumekuja kupatia ya administration, lakini kila mmoja wetu hapa awezaona, tukiangalia hapa mbele kuna administrator hata mmoja? Good question, why? Lakini hatuta fault administrators wetu. Tunajua kazi zingine ni ukiambiwa fanya hivi unasema yes sir, si ndio? Kuna kazi ukipatiwa order unasema yes sir. Sasa swali ni katika jambo la maendeleo, mbona jambo la maendeleo liletwe mambo kama hayo? Mbona tusitofautishe siasa na kazi?
Wale wote siku ya leo ambao maofficers wenye tulikuwa tunakuja kufungulia hii ofisi ya Assistant County Commissioner, sisi kama wakaaji wa hapa town tumekasirika sana, ama tumeona hiyo maneno ikiwa vibaya sana, kwa sababu ya kufungulia wenye nyumba tunakuta hawako.
Huende ukawa kitu unakitaka sana, lakini kwako wewe ni kibaya. Na huende ikawa kitu unakichukia sana, kitu kinakufanyikia ni kibaya, ikawa kwako wewe ni kizuri. Hivyo venye wao wanakupiga huko juu, ndivyo sisi tuendelea kukupenda. Wewe si wao, wewe ni wetu.
Simu imetoka Nairobi ati akikuja kufungua ofisi ya ACC, the administration wasiwe wamefika kwa hii eneo. Sijui ni makosa, lakini tunawaelezea wamlinde wakose kumlinda, sisi tuko na yeye, si ndio? Wakati mwingine waligusa mtu, lakini sasa wamegusa eneo.
Haya, vigelegele. Haya, vigelegele, vigelegele.
Jumuiya yetu.
Ningependa kumkaribisha
Ya Afrika Mashariki.
Wananchi wa Kiharu, kwa majina yangu naitwa tangu hapa ya kwamba kuna ibada hatujafanya. Ya tutafanya ile ibada kwa sababu ni vizuri tukaweza kulita hustili mambo. Verse 14 ya mwisho, mashauri huja wokovu. Bwana asifiwe.
So, Wanakarate, karibuni sana. Na wale ambao hamjui, amepita vitengo vyote. Kwa hivyo pakija mshike mshike wa mkono. Amen. Haki linafanya nini? Linafanya nini? Wa kanisa la JCM, asante sana Imam kwa kutufungulia kwa Karina Mashigo, MCA, wale ambao ni na wakazi wa mjini township location zote, kwa wale ambao labda hawaelewi lugha ya mama kwa sasa wetu wa Kiharu, kwa ruhusa yako ningependa kuwakaribisha kipeana heshima host neno hamuyaelewi, lakini nitazidi kuwaelezea vile ambavyo baada ya kupigwa picha na mheshimiwa atatuonyesha style mbili tatu hivi za.
Na ndio mimi mkanieleza mkinilea, ni vizuri na heshimu watu wote. Na ndio maana hata muhula yangu ya kwanza, hata kama tulifanya siasa ambayo ilikuwa very high octane, hata kama we were criticizing government, nilijaribu sana nisitukane mtu. Criticizing sio kutukana, sio. Na kwa hivyo hata saa hii mimi nikiwa mbunge wa Kiharu, mimi nitaendelea kuheshimu watu, lakini isikuja siku moja mtu aone heshima anapewa afikirie watu wako na uoga. Mimi nitaendelea kuheshimu kila mtu, naheshimu kila mtu, na mimi sina shida na mtu. Mtu afanye kazi yake, mimi nafanya yangu, yule mwingine yake, kwa sababu wananchi ndio tunatumikia. Lakini kitu moja naona hakuna haja ya kufanya ni unarusha hii maneno na mimi narusha hii. Hata tukirushiana maneno haitasaidia wananchi wa kwako, haitasaidia wananchi wa kwetu. Na kana hiyo pia haitakumbukwa miaka ambayo inakuja. Ile itakumbukwa ni ile kazi ambayo tunafanya. So mimi nitawauliza kwa heshima, muendelee kutushikilia. Na mimi nawashukuru, najuanga mnanishikilia na najuanga mnaniombea. Kwa sababu mimi hapa duniani, let me tell you, kama watu wangu, wazazi wangu na my brothers and sisters. Na nasema hii kwa sababu mnaelewa nchi ya Kenya, saa ingine maneno inakuja hii ingine hii ingine ile. Kwa hayo mambo yote ambayo inafanyika, na hata ile ingine itafanyika, ni mingi inafanyikaga katika nchi. I always know one thing ambayo iko kwa roho yangu, that Ndindi Nyoro is nothing bila baraka ya Mwenyezi Mungu.
Na kwa hivyo mimi kama kuna kitu inanipeanga confidence to do the right thing without minding anything else, pia ni maneno ya kujua ya kwamba nguvu yote kwa hii dunia inatoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Na kwa hayo vile tu maneno nimeeleza hapo beleni, we conduct ourselves na heshima kwa kila mtu, we conduct ourselves bila kurushiana maneno. If we have kurushiana kitu, turushe maendeleo ambayo itaonekana na isaidie wananchi.